Have you been sleeping with your wife's sister?
Okay, it happened once.
Hmm? It up.
Unasema once, si ndio?
Hapana, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Unasema once, si ndio? Unasema once, si ndio? Once.
Nikwambie, wacha nikwambie, nimekulea, nimeharibu pesa yangu, nimekusomesha.
Mama mwambie.
Sasa utatoka uende utafute mama yako.
What?
Na leo tunataka kukuambia kitu.
What? Ni nini inafanyika? Mnaenda?
Eh.
Josh.
Josh.
Josh. Josh.
Achana mimi.
Josh. Josh.
Tia bro, huwezi mkatia. Una feel tu ni kama hivi.
Yeah, yani huwezi muona beyond nini, beyond friendship.
Au feel chochote. So mimi mambo na ndio maana nilikuita mambo na harusi, unaona? Lazima niite friends wakuja at least aone yenyewe Rafa amekuja na friends wake. Mimi siku expect itakuja haribika, unaona? So Andy, kwa hiyo issue ya Josh naye tulikuwa tunajua kwamba kuna bibi mwingine by the way, alificha kabisa.
Yeah.
So tukaenda tu harusi vizuri, ndio tukajua hiyo story.
Yeah.
So mimi kulingana na vile huyu ni rafiki yangu na mimi singependa ni rafiki yangu anaumia na alikuwa by the way alikuwa amempenda sana Josh. So mimi nikasema tu tuunde ka
Acha ni come in, yeah.
Hello, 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 hello guys. What's up good people? It's your boy here Riaga mwenyewe na kama kawa kama dawa nawaletea umbea popote mlipo manze. Mnaona kila kitu yenye inafanyika pale mtandaoni bila kuficha siri yoyote manze. Na mimi kama kawa nimetafuta Andy hapa kwake, tumekuja hapa kwake at least na Raf. These are people wenye tunajua by the way. To the people wenye wanasema tuachane na hii story. Mnaona kila kitu yenye inafanyika hata pale kwa Monica manze. Ingekuwa tunafuatilia hiyo story, Monica angekufa, but because we respected your comments tukaachana nayo, Monica amekufa. Uliona kila kitu, mliona kila kitu yenye ilifanyika jana manze. What about if this young girl die of depression? What about anything bad yafanyike na tulikuwa na uwezo ya kumsaidia, itakuwa vipi? So guys, bila kupoteza wakati, just ensure that you subscribe, you like, you share, you comment. Andy, welcome on set.
Mama kunitafuta tena.
Yeah, tumeamua kukutafuta tena. Welcome on set.
Asante sana.
Salimia watu wangu.
Hello guys. Thank you for following up. Thank you, thank you. Continue following up.
Yeah, that is Andy kwa watu hawamjui. This is the Bi Harusi manzee. Mliona kila kitu yenye inafanyika na kama huja follow up, unaongoja nini? Tuanze kwa the first episode. Raphael, welcome on set manzee.
Shukran sana Riaga. Isipokuwa ulijaribu kuniingilia kidogo lakini I understand. I understand. Niko poa.
Yeah, umejua mi the
And to all my fans pia shukran sana kwa wote wote, kwa wenye wote walikuwa wananijudge, ukweli mmeupata. So mimi siwezi kasirika juu yenu. So nawaelewa tu. But nashukuru sana kwa support yenu bado.
So umejua mi the main reason why nili jump into conclusion na tukasanitize simu yako bro ni kwa sababu tuliona messages zenyu, kumbe sikujua ni vitu zenye zilikuwa calculated bro. Umejua jana ndio nilikam kurealize, not yeah, jana ndio nilikam kurealize ya kwamba kuna game mlikuwa mnacheza na mko mnataka kuiweka wazi.
Yeah. Unajua lazima ikifika kuna mahali Riaga inafikanga hata kama ni wewe umejiingiza kwa shida, kuna vile naweza kucheza niweze nikakuokoa.
Yeah.
Yeah, but watu wengine hawataelewa. Si only sisi wawili ndio tutaelewa.
Yeah.
So that's what I did to her.
Yeah. Yeah. So guys, tu wenye walikuwa wana judge the Raf manzee, mmesikia information kutoka kwake. So Raf, mambo imechemka hapa hivi na mambo inaendelea kuchemka hapa hivi, unaona?
Mambo imechemka, niliona, unajua, okay guys, mimi sijakuwa kwa set for ni 2 days ama 3 days, 2 days.
Ni 2 days, yeah.
2 days.
Yeah.
But my director have been uploading videos juu amekuwa akitembea na Riaga.
Yeah.
So I saw that video and niliona mambo si kuzuri. Place imefika, mimi sikujua kama itafika mahali kama hapo. So even namuonea hata Andy huruma juu vitu anapitia.
Andy, umejua you are the main reason why tuko hapa hivi because tumekutafuta sana manze. So, tell us live on camera, unafeel aje?
After everything imefanyika, you sponsored the wedding, you know? You together with your parents, you know?
Yeah.
After that ukakam kurealize ya kwamba bwanako alikuwa na mtu, si ndio?
Mm-hmm.
And then after that ukakam kurealize tena bwanako bado ako na sister yako, unafeel aje?
Let me just be honest with you. Like the whole process, ever since my wedding, it's been stress. I'm even falling into depression.
Yeah.
It has not been easy coping up with everything. And then to make everything worse now, like my own sister is coming to betray me by hooking up with my own boyfriend and now getting married.
Yeah.
Not even married, they are pregnant together, right? Yeah, so actually I'm so depressed. Hata sijui naongea nini hapa mbele ya watu. Sijui, I don't have anything to say and my life is just falling apart. Yeah.
And what action did you take actually, kwa sababu ulikam kurealize ya kwamba your sister ako too much close to your husband?
Like,
'Cause sikuona hiyo kitu like jana, the way you were speaking, ni kitu ulikuwa unajua ya kwamba your sister have been so much close to your boyfriends.
okay, I knew, okay, they've been so close, but I didn't expect them to go to an extent of like sleeping together and now being pregnant. I was so shocked, and I'm even disowning my own sister.
Raf, kuja, Raf, kuja huku kwa sababu Yeah.
I've disowned my own sister, and I don't think if it will ever feel the same as one blood or anything. Yeah, it's officially done between me and my sister. And what I want right now is just to make my marriage with Josh so that we can get back together. Tujue kama huyu mtoto ni wake kweli ama mtoto ni wa nani. That is what I want right now.
But in the first place, unasema you want to get back with Josh.
Because that is the man I love.
Yeah.
Yeah, yesterday, even though alienda na my own sister, but she's the one I feel and is the one I fell in love with. Yeah.
Niko na swali. Andy.
Yes.
Huyu Nick mwenye siz yako akunasema, si ndio?
Dickson.
I mean Dickson, eh?
Dickson, yeah.
Mm-hmm.
Kwani bado mlikuwa mnaongea naye?
Okay, Dickson tumekuwa tukiongea na yeye, but after alini pressurize with the marriage thing, mi nikaona we can't work and then I went ahead and got married to Josh. Sasa after aliona wedding yetu ili fall apart, akarudi into picture again.
Yeah, that.
Yeah, but si ati tunaongea like I want him back or but he wants me back. Anataka familia yetu na mtoto wetu tukue pamoja again. But mimi kwenye roho yangu iko ni kwa Josh and that one can never change.
But unajua first day ama ile siku yenye tuliongea na wewe ulisema hautaki tena Josh. What happened yenye saizi unataka kurudiana na Josh?
Okay, I just wanted to
Ama ni juu una feel jealousy juu sis yako?
I'm not even jealous. It's just a real thing. I'm so real with what I feel for my boyfriend or what I feel for Josh.
But now Josh alichoose your sister over you.
You know, I have to fight for my love. I want to fight for the love of my life. Siwezi acha things, siwezi let things go after all that. Despite the fact that I spent everything, I had already invested my feelings into Josh.
Okay.
Yeah.
Now, another question now. Since ilifanyika jana Riaga, si ndio?
Yeah, yesterday.
So since hiyo jana ushaongea na huyo Josh or umefanya uchunguzi ukajua penye walienda na sis yako?
Okay, I tried talking, I tried calling and all that, but hakuna mtu anapick. Maria pick simu, hakuna mtu anapick simu. So I've been just talking to mom, nimuulize like, "Mom, nifanye aje?"
Hauoni?
But you know my mom, out of all the boys I've hooked up or the men I've hooked up with, like my mom likes Josh.
Josh, niliona hiyo.
Yeah. I feel Josh is the right man for me and I also feel the same. Yeah.
And what are you going to do right now that you are saying that you are going to fight for your love, the love of your life? What are you going to do?
I must look for Josh.
Yet,
I must look for Josh hata kama nitatumia watu wa criminal nini nini investigative whatever. Nitatumia mapolisi. Lazima nitatafuta boyfriend wangu na tukae chini kama familia na tujue the way forward, tujue kama hii mimba ni yake. Juu unaweza pata my sister is just making up stories. Labda hata mimba yenyewe si ya Josh. Yeah, so I have to just fight for everything.
Riaga, hiyo video nilifuatilia vizuri, nikapata sijui kuna vile wewe sis yake bado anaongea na Dickson, si ndio?
yeah, Dickson, yeah.
Hamuoni kama hii mimba ni kama inachezwa hapa hivi?
Yeah, so maybe mimba ni ya baby daddy wangu, maybe pia mimba ni ya Josh.
Maybe.
But possibilities, you know my sister liked Josh. So maybe yeye anajaribu tu it's kind of a trap ndo aende na Josh, so labda anamwekea mimba. That is why bado nawapea benefit of doubt and that is why I still want to make up things with Josh. Maybe mimba si wake, si yake, sorry.
And what is the problem? Because naona Sister yako akona baby daddy wako. Sister yako akona boyfriend wako. What is cooking up? What is popping up here? Ni nini?
Hatuelewi manze.
Mimi hata sielewi sistangu. Unajua ile tu unakwanga na sister, hata nyinyi I'm very sure you have brothers. Ukipata dem, si uko na Doreen?
Yeah.
Ukipata dem, like lazima uambie brother yako like huu ni dem wangu so that anything haifai ku happen between the two. Yeah, just to avoid unnecessary issues. So like my sister, namwambianga every time maybe I get a new man or I have relationship issues, she has always been my best friend. So I do tell her everything, literally everything. So the same way I introduce her to my boyfriends, I don't know whatever is happening now that hadi analala na boyfriends wangu behind my back. Like it's so painful. I'm really, really going through a lot and sijui saizi nahitaji nini. I think you guys just pray for me because I'm almost dying.
Okay.
Whatever I'm feeling, I think no, hakuna mtu ambaye feel hivyo.
Hapana, we still need you, eh?
Yeah, I know you need me, but it's getting out of my hands.
Chenye tunajaribu kuzuia, maybe Josh yani hakutaki saizi. Unaona? Na unajua
Josh ni pressure, Josh ni pressure. The fact that alisikia amekataa kukuwa convinced that me and Rafa, me and you are just friends. Alafu the fact that amesikia mambo ya Dickson, alafu the fact that everything ilienda hivyo hivyo, alafu tena nakuja nagundua hizi, I think it's just pressure ndo inafanya.
You know,
I'm very sure apendani na Maria. I'm very sure. I know Josh. Ni mtu nimekaa na yeye.
Okay, I have this question. Maria said that alijua Josh mbele yako na Josh fell in love with her in the first place, but she never introduced Josh to your mother. So before hata kuambie, we pia uka fall in love na Josh.
Unajua nini? Huyu sistangu ni mwongo sana. Ni mimi nilijua Josh. Ni mimi najua history yote.
Hiyo kitu nayo ni chenye anasema ni ukweli.
Yeah, Raf is my best friend, anajua hizi vitu zote, my childhood friend.
Huyu ndiye alikuwa first kujua Josh, unaona?
So hizo vitu zote zenye Maria alisema, hizo ni uongo zote.
Yeah, huyu ndio tunajua.
I know that girl. Anakuanga tu na kimbele mbele, anaweza sema kitu yote mbele ya watu ndio tu awin mwanaume. Na si alienda na yeye
Raf, do you have a question?
Mimi manze Riaga, mimi kitu yenye naona hapa, huyu dem tunafaa kumsaidia. Unaona? Tujue ukweli kama Josh amefunga shughuli yake ama bado Josh anafanya hivyo ku revenge chenye mimi na yeye tulikuwa tunamfanyia Josh. Unaona? Ndio Andy asikuwe na depression. Unajua saizi like tumekuja hapa kwake, umempata tu hiyo situation tumempata na hapo chini, si ndio? Yenye haifai tumwache hivyo. Unaona, lazima tufuatilie story tuweze kujua ukweli wa mambo. Unaona?
And can you make it clear to our fans who is Andy to you actually, na mlijuana na wapi?
Andy,
Because most of the people are confusing each every and everything yenye tunafanya, wana complain ya kwamba hawa ni kina Queen Mother.
I know
Who is Andy to you, bro?
Andy, she's my friend, my best best friend, eh?
from childhood.
Kutoka utotoni. Huyu acha si ati mambo na bestie
Bestie, bestie.
Not bestie bestie chubui, bestie period.
bestie. Acha na hiyo. Unaona huyu ni kama sister yangu. Unaona ushai kuwa friends na dem, eh? Hadi inafika mahali unamchukua kama sister yako.
Yeah, hivyo
Okay.
Unaona?
sasa.
Yenye hata kumkatia bro, huwezi mkatia. Una feel tu ni kama hivi.
Yeah, yani huwezi muona beyond nini, beyond friendship.
Hau feel chochote. Unaona? So mimi mambo na ndio maana nilikuita mambo na harusi, unaona? Lazima niite friends wakuja at least aone yenyewe Rafa amekuja na friends wake. Mimi siku expect itakuja haribika, unaona? Juu some people wanasema oh, Raf alikuwa na deal hiyo harusi haribi na ule dem anaitwa Ashley, si ndio? But mimi hata Ashley mimi hata sikuwa namjua hata kidogo, nilimjulia hiyo siku. So Andy kwa hiyo issue ya Josh naye tulikuwa tunajua kwamba kuna bibi mwingine by the way, alificha kabisa.
Yeah.
So tukaenda tu harusi vizuri, ndio tukajua hiyo story.
Yeah.
So mimi kulingana na vile huyu ni rafiki yangu na mimi singependa ni rafiki yangu anaumia na alikuwa by the way alikuwa amempenda sana Josh. So mimi nikasema tu
Acha ni come in, yeah.
tuunde ka idea. Kwa hizo chats I think uliona ni kama tulimeet na yeye kwanza.
Yeah. Yeah.
Tulijua cause Josh anapenda kuchukua simu ya.
Simu yake, yeah.
So hizo chats zilikuwa zina target Josh. Unaona? Akichukua hiyo simu, unaona, imuume.
Aone alafu imuume. Yeah.
Cause ni kama alikuwa na, unaona walikuwa na force sana kwa Andy cause ya mali yake na Andy, unaona? So unaona mtu akiforce, okay, mimi sikutaki lakini unajiforce kwangu, nitafanya something yenye itakufanya yani uchoke na mimi. Sasa tukue equal. That's what tulikuwa tunataka kufanya. And bahati mbaya Josh hakupata kuona hizo messages kwanza, wewe ndio ulipata kuziona.
Oh, ni sisi. Ni kiherehere yangu bro, lakini usijali. Yeah.
Kelele yako wewe pia ukanijudge, ukasema Rafu ndio huyu ameenda. Okay, ile kitu tulikuwa tunafanya pale tulikuwa tunajua bro.
Though sistake huyo Maria hakuwa anajua chochote. Ndio maana alikuwa shocked. Hadi alikuwa anasema aenda kuambia mamake. But it was our plan.
Okay. So, jana niliona ukiambia Maria ya kwamba yeye si sister yako. To mean there is something yenye mmekuwa mkificha Maria. Na mbona mmekuwa mkificha Maria ya kwamba yeye si sister yako until jana kukanuka ndio ukaamua kumwambia yeye si sister yako?
Actually, we were not even planning to tell her, like, yeye si sistangu real from the same mother. Yeah, my dad alikuja na yeye na ni kitu tumekuwa tukificha. Age yenye ilikuwa tumwambie ilipita. So after me, mom aliniambia na dad aliniambia, sikuwa naona haja juu ingemhurt na ni kitu ingemtraumatize hadi saizi. So venye jana vitu zilienda south, si tukasema, I mean, why not? Because your own sister haizi kuwa like ana hook up with your boyfriend to a point yenye anapata mimbake. So that is not blood. So tukamwambia tu, wewe hakuna mamako hapa, enda utafute mama yako. Yeah, so that was, yeah, out of pressure.
Out of pressure.
It was out of pressure and all that traumatization and all that stress alikuwa ameniekelea, I had to and we had to. And so me, I don't blame mom hata for opening up, and actually don't regret for telling her like mom is not her real mom. Yeah, and we're not sisters.
Yeah, okay, I have another question hapa hivi. Okay, unaona hizi vitu zote zenye zimefanyika since the wedding day. Joshua amekuwa akilala wapi?
Mi mambo ya Joshua hata sijuangi, by the way.
Lakini wewe ulirudi kwako kwa nyumba yako.
Yeah, nilirudi kwangu.
Na before mmekuwa mkistay na Joshua.
Yeah, tumekuwa tukistay pamoja.
Na sasa wako wapi na Maria?
Mimi sijui, nimekuambia nimekuwa nikicall watu. Hakuna mtu ana
Na Maria ako kwake. Maria ako na kwake.
Maria pia ako na kwake. Tuko na kwetu home kwenye dad mom wanaishi, alafu pia tuko na kwangu. Maria ako na kwake, Josh pia ako na kwake juu kwenye tuna work ni different different. So lazima and all that. But most of the time when we are together, Josh spends at my place.
Now, umeshajaribu kwenda kwa Josh tangu hiyo jana?
Yeah. Sijai jaribu kwenda kwake juu jana walitoka tu.
So umemake call, ulimake call, ukapata hashiki simu, unaona?
Yeah, nilimake call. So out of your pressure I was so stressed up, nikasema tu acha niende home nilale, nitaanza kufuatilia hii maneno kesho. So before hata nianze kufuatilia tena, ndo hii mkanileta hapa tena.
How about mamako? Usha communicate na mom?
Mom, tulikuwa na mom. Mom sasa akaanza tu kuni advice, akaniambia, "My girl, you just fight for your love," na atanisaidia kufight for that level, which leo ilikuwa tutoke na tuende to make report kwa polisi, sisangu na boyfriend wangu wamepotea na tujui mwenye penye wako, so they were supposed to like wajaribu kuidentify.
Aje watu wanapotea. Yeah.
Niko na swali bro, kabla ulize ile yako. Okay, Andy, you are my friend, eh? But unajua kabla ya harusi lazima uweke kila kitu straight kwa mwenye unaenda kufanya naye harusi, si ndio? Wewe ni friend wangu lakini kuna mahali ulikosea. Labda sijui kama ni mamako ndiye alikuadvise ama ni wewe ulimadvise mom. Mbona mkaamua tu mfiche mtoto, usiambie Josh?
Haikuwa kwa ubaya na haikuwa kwa kupenda kwangu. Unajua pressure yenye yule baby daddy alikuwa amenipea was not even necessary. Ilikuwa too much. So ilifika point yenye mama kaniambia, unajua ukiambia hii kitu Josh, vitu zitaanza kuenda vibaya vibaya. So we venye huwa nakupea pressure huku Dickson, we just make a move. Juu hata Dickson mwenyewe angejua like I'm wedding, ingekuwa tena story ingine. So I had to play vitu tu chini ya maji so that vitu ziende vizuri.
Na huyu Dickson alisharudi.
Dickson is around. Yeah, ako around.
Alisharudi.
Yeah.
What about tukitafuta Dickson Raf ndio tukuje kuweka hizi vitu wazi. Unaona? Cause tunaweza kuwa tunalaumu Dickson na maybe ye pia ako na reason zake tu why anataka mtoto yake. Unajua mtoto ni wake.
But mi siwezi kaona okay,
Mtoto si wake peke yake, si mtoto ni yetu sisi wawili.
Andy na Dickson, okay, wametoka mbali yenyewe, lakini sasa hapo kwa mtoto,
Hakuna mbali tumetoka. Kitu yenye inatutie hapa is the child and we're not a thing and I'm not in love with him.
But Andy hamtaki Dickson.
Yeah.
Yeah, that's the only problem.
Mtu mwenye mi nataka ni Josh.
Anataka Josh. So hatujui hiyo kitu yenye inafanya Andy asitake Dickson, ndo tunataka tujue Andy.
That is
Because mimi hata mimi mambo na Dickson aga nipigiagi story zake. I don't know why.
Okay, mambo yangu na Dickson, actually kupata hii mtoto haikuwa kwa kupenda kwetu. Hii ni mtoto nilipata nikiwa second year campus. Na huyu mtoto ilikuja, we were just clubbing somewhere and then after we were tipsy and everything, you just know how campus students do their shit. So kidogo kidogo we had a thing, kidogo kidogo to just that one night stand. And then it turned out I was pregnant. And mi unajua I can't do an abortion, I can't. So I just talked to him, nikamwambia, even though I don't love you and we've never had anything, let's just keep this baby. And then I think sasa hii baby yeye akaanza kuichukulia very serious. Mara huwa ana fall in love na mimi, anataka sijui sasa tuanze kuishi pamoja, and ilikuwa pressure mingi, anataka kunioa, lakini huku mi pia nishazaa na nime fall in love with another man. I couldn't let this man go. Yeah, so I had to tie the knot with another man whom I was in love with.
But umejua lazima tutafute Dickson for the sake of your husband and for the sake of yule Maria. Because Maria wame have something with Dickson, si ndio? But
And that is the main part actually, mnafaa mtafute huyo mtu. Hata sitaki kumwona juu ya mtoto wangu ama sitaki kumwona juu ya nini, sijui baba ya mtoto. Nataka tu kujua hii mambo yake na sistangu ilianza lini na mbona imefika kwenye imefika. Yeah, and so we have to look for
And okay, I have the last, very last question. Ni umejua unapenda Joshua, si ndio?
Yeah, napenda Joshua sana.
Na umejua Joshua ako na bibi wa kwanza, si ndio?
Yeah, najua kuna bibi.
How will you okay.
Nishajua sasa.
Utafanya vipi ama utakubali tu kukuwa second wife wa Joshua?
Siwezi kuwa second wife wa Joshua. Huyo bibi, ulisikia vizuri Joshua, their thing is over. Yeah. I don't know how they met with that woman or whatever happened. They got a child. That is their own problem. But what I know is I want my one and only husband for me and for me alone. Hivyo tu. Na nitaenda niongeleshe yako mwanamke aniachie bwanangu na achie bwanangu. Kama anataka huyu mtoto labda basi tumpeleke aishi na sisi pia basi. Lakini mambo yake na huyo mwanamke ishe.
So wewe umekubali kuchukua mtoto na muishi na yeye?
Naweza chukua mtoto, bora tu isikuwe issue, they're still doing nini stuff behind my back. Yeah, hivyo tu. I can take the child so that isikuwe reason like Joshua kama yuko home ati ameenda kuona mtoi. Yeah, so at least tukae na mtoi. Tunaweza mwekea mbochi yake hapo kando na tumfunze venye anafaa kufanya vitu kwetu.
I think hakuna idea mzuri, si mbaya. Kama anapenda Josh na mamake mtoto atakubali kuwapea mtoto. Kama mtoto tu ndio the only problem, I think hiyo ndio kitu inafaa, hiyo ndio kitu inafaa wote watakuwa.
So hapa hivi,
Lazima huyo bibi mwingine lazima aitwe pia, aweze kuulizwa, aweze kujua kama anamuaje.
yeah.
Tunaweza pia kuoffer support because you know me, I have money. Yes, kutuma hata 100K per month to that child haiwezi nishinda. Yeah, naweza mtumia.
Nipatie mtoto niishi na yeye.
Eh?
Ati upewe mtoto ishi na
Unataka mtoi?
Kama there is salary there involved, I can take
Yeah, like I can take care of that child kwenye yako huko. Yeah, bora mimi na marriage yangu it's peaceful.
Yeah, guys, guys, guys. Mnaona kila kitu yenye inafanyika hapa wazi manzee. And this is just a banger manzee. Mi hata sitaki kusema mambo mingi, lakini tukutane hapo kwa comment section. Tunasema kama uko hapa uko kwa Raf, na kama uko kwa Raf uko kwa Doreen Mwende manzee. Together we are a team, na together tunaendelea kuomba manzee. If you don't subscribe now, unaongoza nini? Ensure that you subscribe, like, share to the Raf Show. Till we meet again, we say bye bye.